Fursa ya kipekee ya kukutana na majaji na wafanyikazi wengine wa mahakama ya Kakamega katika mkutano wa kuhamasisha kuhusu sheria uliofanyika katika soko la Lubao baada ya kubainika kuwa idadi kubwa ya kesi katika mahakama ya Kakamega inahusu masuala ya ardhi, huku machifu na manaibu wao wakilaumiwa pakubwa kwa kupokea rushwa katika kujaribu kutatua migogoro ya ardhi vijijini. Stanley Lugaria na tathmini ya taarifa hiyo kwa kina.
Wa idara ya mahakama.
Ni mkutano uliowaleta pamoja viongozi husika wakiwemo Hakimu Aggrey Muchelule, kiongozi wa majaji Kakamega Dalmas Ohungo, jaji wa mahakama ya juu Kakamega Patrick Otieno.
Ikikosekana hiyo mdomo ya kalamu, unakuta chief anasema kama una leo, na nimesikia inakuwa between 5 and 10,000. Hiyo kalamu lazima iwe very expensive, sivyo? 5 to 10,000 to do a letter. Guka alikufa akawacha babako, babako akufanya chochote, shamba liko kwa jina ya babu, hamwezi fanya chochote nayo, mtalima tu. Ukipata conman utajikuta mmehamishwa. Ni vizuri mfanye succession.
Mkutano uliofichua kuwa sehemu kubwa ya kesi zinazofikishwa mahakamani zinahusu masuala ya ardhi, swala lililoungwa mkono na jaji wa mahakama ya rufaa Aggrey Muchelule aliyehudhuria hafla hiyo.
Ambao mmeketi hapa, mmezaa wasichana, mmezaa wavulana. Lazima tuhimize watoto wetu vijana waende shule.
Huku akielezea wasiwasi yake kuhusu kutengwa kwa watoto wa kiume katika juhudi za kuboresha maisha ya watoto wa kike.
Lakini mjue kwamba tusiposomesha vijana tuko hatarini.
Kiongozi wa majaji Kakamega Dalmas Ohungo kwa upande wake aliwataka wakaazi kuwa na imani na mahakama na kushirikiana katika juhudi za kuboresha jamii.
Pia kuna mahakama kuu. Sasa mahakama kuu inasikiza kila kitu. Ukiwa na shida yoyote, ukienda huko hata kama umpotea njia, watakuonesha mahali pa kwenda. Ukienda huko na small claim watakusikiza, lakini wakuambie enda kwa ile koti ingine, hapa hujafika, enda kwa ile ingine iko hapo.
Kauli iliyoungwa mkono na mbunge wa Shinyalu Fred Ikana, akisisitiza kuwa mgao wa fedha za maeneo bunge CDF umepelekea uwekezaji mzuri katika kufadhili elimu ili kuhakikisha kila mwanafunzi kutoka familia maskini anaelimika.
Ndio maana nimesema nitatilia mkazo mambo ya masomo hapa Shinyalu. Candidates wetu wote wako form 4, watu wangu niliwaambia watoto wote wako kwa day school zetu, nimewatengea form 4s, nimewatengea shilingi 5,000 ili wapate bursary support, wasome, wakuwe mawakili, wakuwe mahakimu, wakuje kutusaidia.
Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.